Tuelekee kwingineko sasa ambapo siku 4 baada ya maafisa wa akiba katika kaunti ya Baringo kurejeshewa silaha zao, maafisa hao wamenyang'anywa silaha hizo. Maafisa hao walikuwa wamerejesha silaha kulingana na maagizo ya serikali wiki 2 zilizopita, kisha wakarejeshewa baada ya mauaji kutokea katika eneo hilo. Viongozi wa Baringo sasa wanateta wakisema kuwa hatua hiyo itarejesha ukosefu wa usalama katika maeneo ya wafugaji wanaokabiliana na wizi wa mifugo kila mara. Wanaitaka serikali kuweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kuwa wizi wa mifugo umekabiliwa kabla ya kuchukua bunduki hizo. Serikali iliwatuma maafisa wa GSU katika maeneo yanayokumbwa na wizi wa mifugo ili kushika doria, lakini viongozi wa maeneo hayo bado wanateta kuwa hakuna usalama.
Tumechoka kwa mchezo huu wa paka na panya. Inspector General Mutyambai, utuambie kama umepewa assignment ya kukuja kuangamiza watu wa Baringo North, Saimosoi, Bartabwa na Baringo South kwa kuondoa bunduki za NPR.
Where every other time people have been killed. We can't even know the number of people who have been killed because of cattle rustling. The other day, some people were killed in Baringo North, animals were driven away, and all these things. We are just asking the government to come up with a solution that is lasting for this problem.
Tunaomba serikali yetu tukufu warudishe hiyo NVR kwa hao ndio wachunge sisi kwa sehemu hii.
It is ridiculous that a government which is supposed to protect its people ndio hawa wana withdraw mabunduki. I think it is common knowledge, logical. I think the government should come open. They should tell us actually what is behind this.